Sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 18, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Nahumu sura ya kwanza aya ya 15 na sura ya pili aya ya pili na sura ya tatu aya ya kwanza hadi ya tatu na aya ya 6 hadi 7. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya ya 24 hadi 28. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Amini nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Katika Injili ya siku ya leo tunatafakarishwa juu ya kujitoa kabisa katika kumfuata Kristo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake juu ya kupata faida na kupata hasara. Alitoa mwito mgumu, mtu kujikana mwenyewe, ajitwike na msalaba wake amfuate. Maana yake ni kwamba mtu aache kujitegemea na amtegemee Mungu kabisa. Mwito wa kujikana ni zaidi ya kutokuishi kwa anasa na raha. Ni mwito wa kumweka Yesu katikati ya maisha na kujinyenyekeza kwake na kumtii katika mambo yote. Ni mwito mgumu kwa wanadamu wapendao kujiongoza na kutawala maisha yao na kufanya wanavyotaka wenyewe. Baada ya Yesu kusema mtu ajikane na kumfuata yeye, aliendelea kusema ajitwike na msalaba. Bila shaka neno msalaba liliwashtua kabisa, maana walizoea kuona watu wakipelekwa kusulubiwa, hali wakibeba miti ya msalaba ambao juu yake watafungwa. Hao walipelekwa kinyume na mapenzi yao, ila wafuasi wa Yesu kwa hiari watajitoa kwa Yesu, pengine kwa kupata mateso au dhiki au kifo kwa ajili yake. Neno anifuate maana yake ajiunge na Yesu na kukanyaga nyayo zake na kuwa mtiifu kwake. Ni dhahiri kwamba mwanadamu awaye yote hawezi kufanya hivyo kwa nguvu zake mwenyewe bila kukirimiwa neema ya Kristo na uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tangu mwanzo ilitazamiwa kwamba Wakristo watapata shida, dhiki, mateso, hata kufa kwa ajili ya uaminifu wao kwa Yesu na Injili yake. Wapendwa, Kristo anaendelea kueleza umuhimu wa jambo la kujikana nafsi. Ingawa inaonekana kuwa hasara tupu, mtu ajitoe na kukana nafsi yake. Kwa haraka haraka mtu anaweza kuona ugumu katika jambo hili la kujikana nafsi, lakini mtu akidhamiria kuishinda nafsi yake, faida kubwa ii mbele yake, kwa sababu kwa njia ya kukana nafsi yake na kujitoa kwa Yesu, mtu hujisalimisha na atayafurahia maisha pamoja na Kristo. Kumfuata Kristo si lelemama, bali ni kujitoa kweli kweli pasipo kuepa shida na dhiki. Mtu anayeishi kwa kujipenda akiepa shida na dhiki na kuishi kwa raha, atajikuta kwamba amepoteza maisha yake. Mwishoni atakuwa tupu. Atapoteza yale aliyotaka kuyasalimisha. Mtu anayejitoa kwa Yesu hana chochote cha kupoteza na vyote alivyonavyo ni faida. Tukishikilia maisha yetu wakati huu, twapoteza maisha ya baadaye. Tukiishi katika mwanga wa maisha ya baadaye, twahifadhi maisha ya kweli ya kiroho. Yatupasa tuzingatie ni mambo gani yanayostahili kupotezwa na ni mambo gani yanayostahili kusalimishwa. Pia katika sehemu hii ya Injili, Yesu anauliza maswali mawili makali. Itamfaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Kwa sababu hata ikiwa mtu atajaliwa mafanikio mengi, vitu vyake vyote vitaishia hapa duniani wakati wa kufa. Hata maisha aliyoyazoea hayataendelea baada ya kufa. Hivyo ni vema mtu akumbuke kwamba tukimfuata Yesu kwa kukanyaga nyayo zake, mwisho ni kufika mbinguni aliko yeye. Yesu anauliza tena swali la pili, ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Hamna kitu kingine ambacho mtu aweza kutoa badala ya nafsi yake. Nafsi yake ni ya thamani sana, ni yeye mwenyewe. Hamna kitu kiwezacho kukomboa maisha yaliyojengwa juu ya kanuni mbovu na malengo yasiyofaa. Mtu hupata hasara isiyorekebishwa. Mambo aliyoyategemea hayatadumu, yataisha, ndipo atabaki hana kitu cha kutegemea. Ndugu wapendwa, baada ya Yesu kuzungumzia juu ya kujikana, pia anazungumza juu ya ujio wake katika utukufu. Anasema, Mwana wa mtu atakuja katika utukufu wa Baba yake. Maneno mwana wa mtu yanatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 7 aya 13 hadi 14. Na Yesu alipenda sana kutumia maneno hayo kuhusu yeye mwenyewe. Kila amwaminie Kristo hana mashaka na ujio wake katika utukufu. Jambo la msingi hapa ni kumgoja kwa matumaini makubwa. Tusitetereke wala kuyumbishwa na kufadhaishwa na jambo lolote, bali tujikane nafsi zetu, tumfuate na tumtumikie kwa uaminifu yeye aliyetuumba kwa mfano na sura yake. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Revocatus Bernard wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,